Damu ya Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenijalia siku ya leo kwenda tena kuzungumza na wewe mahala popote ulipo, kwenda kulishana maneno ya uzima mahala popote ulipo. Nikukaribishe tu kwamba karibu tunapoendelea na kipindi hiki. Mungu akakutendee mema, Mungu akaseme na wewe zaidi ya yale tutakayoenda kujifunza. Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru kwa muda na wakati kama huu. Asante kwa neema hii, asante kwa kibali hiki ambacho tena umeachilia mbele yetu pamoja na wote wanaofuatilia kipindi hiki na wasogeza mbele zako. Ninaomba neema yako ikaguse maisha yao, ninaomba kibali chako kikaguse maisha yao. Mungu, zungumza na kila mmoja mmoja ambaye umemkusudia kwa siku ya leo. Jehova, zungumza naye. Liko kusudi ambalo unatamani kulifanya juu ya maisha yetu, liko kusudi ambalo unatamani kulifanya juu ya maisha yake. Baba, sema naye zaidi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukawe mwalimu, ninaomba ukajidhihirishe, nguvu zako zikatembee, tukaone uweza, tukaone uaminifu wako. Nikualike wewe, maana wewe ni mwalimu wa kweli. Katende sawasawa na jinsi ulivyokusudia katika jina la Yesu Kristo. Ufahamu wangu kanyamaze, bali wewe ukajitukuze ndani yangu katika jina la Yesu, amen. Basi siku ya leo napenda tukashirikishane maneno ya Mungu. Somo langu linasema umuhimu wa kunena kwa lugha. Somo langu linasema umuhimu wa kunena kwa lugha. Kuna umuhimu wa kunena kwa lugha kwenye maisha ya Mkristo. Mkristo ambaye ameokoka, Mkristo anayemtegemea Mungu, Mkristo anayemwamini Mungu kwa asilimia zote. Biblia inasema kwamba mtakeni Bwana Mungu, mtakeni Mungu pamoja na nguvu zake zote. Kwa tunamhitaji Mungu, lakini tunamhitaji yeye na nguvu zake zote. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunamhitaji na nguvu zake zote, kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha kutenda kazi juu ya maisha yetu. Yeye ndiye anayetuongoza. Wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Lakini neno linasema katika ile Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 24 tutasoma hapo baadaye. Kwa kuna umuhimu wa kunena kwa lugha juu ya maisha yetu. Upo umuhimu wa kunena kwa lugha juu ya maisha yetu. Kunena kwa lugha ni kunena kwa lugha tofauti kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha ni kunena kwa lugha tofauti kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake hapo mwanzo haukuwa nayo, lakini sasa Roho Mtakatifu anapokujaa, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, maana yake kuna lugha nyingine anayokupa. Kuna lugha nyingine ambayo anaiachilia ndani yako itakayokuwezesha wewe kuzungumza pamoja naye. Haleluya. Kwa kunena kwa lugha ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtu anapojazwa Roho Mtakatifu, manake lugha inabadilika, anakuwa ananena kwa lugha tofauti kabisa. Kuna kipindi nilikuwa nikisikia watu wananena kwa lugha, natamani sana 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 sana, lakini nikijaribu nashindwa. Nimeokoka vizuri tu na nafanya mapenzi ya Mungu, lakini nikawa natamani sana, saa nyingine mpaka nalia, natoka machozi, naambia Mungu, kwani mimi na hawa kuna tofauti gani nayo inayotufanya wengine wanene kwa lugha, wengine wasinene kwa lugha? Kwa hiyo nikawa natamani sana, lakini nashindwa. Nasema ipo siku, ipo siku na mimi nitakuwa kama jinsi walivyo wao. Kwa kitu chochote ambacho unakitamani sana kwenye maisha yako, unakuwa unajaribu lakini unashindwa, lakini ile kiu yako ndani inakuwa sio kiu ya kawaida. Maanake unakihitaji kile kitu kuliko kawaida. Maanake unatamani uwe nacho. Maanake unapozidisha kiu ndani yako, Ndivyo ambavyo wakati unapofika kile kitu unapewa. Kwa nilikaa muda mrefu. Nikawa natamani sana, natamani sana. Nikiwa naangalia wengine wanapoomba, wananena, wanafanyaje, natamani na mimi ile hali, natamani na mimi ule uwezo ambao wako nao na mimi niwe nao. Kwa nimeenda vile, muda unaenda, miaka inaenda, natamani, naomba na mimi Mungu anifanye kama hao wengine. Sasa siku moja nikawa nimehudhuria kwenye mafundisho. Kuna mtumishi alikuwa ana semina, anaitwa Mwalimu Christopher Mwakasege. Nilivyohudhuria kwenye ile semina hiyo, hicho kipindi alikuwa anafundisha kwa habari ya kunena kwa lugha. Nakumbuka amemaliza kufundisha akawa amemuita mama ili aje aombe ili watu wajazwe Roho Mtakatifu. Mke wake alikuwa anajaza Roho Mtakatifu, anajaza watu Roho Mtakatifu. Ile siku ya kwanza nikasema, he, na mimi hapa hapa. Nikawa natamani sana, niliomba sana mimi Mungu unapogusa wengine usinipite. Ile siku ya kwanza ameombea watu, ameombea watu. Natamani kweli watu wanajazwa walioko pembeni yako. Sasa nikawa najiuliza, na maana mimi huyu aliyeko hapa pembeni yangu kuna umbali gani? Tunapokuwa makanisani vitu vingi huwa vinafanyika, ndio maana kuna mwingine anaweza akapokea na mwingine asipokee, lakini wako eneo lile lile. Inategemeana na uhitaji wa mtu, inategemeana na kiu ya mtu kwamba ikoje, kila kitu anakitamani kwa kila kitu anakitamani kwa namna gani, kila kitu anakitamani kwa namna gani ndani yake. Basi wakajazwa, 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 mimi nikatoka bila kitu. Nikasema sitakata tamaa. Nilitoka nimeumia kweli kweli, nimevunjika moyo, nimeumia kweli. Nikasema ina maana mimi Mungu unipendi. Kwa nini wengine wanajazwa, wa mbele yangu amejazwa, mara wa nyuma yangu anajazwa, wa pembeni yangu anajazwa. Mimi ni nani nisijazwe Roho Mtakatifu? Shida ni nini? Kwa nikaondoka hiyo siku nimehuzunika. Nikarudi nyumbani. Kesho yake nikapata tena neema, nikaenda. Nikamwambia Mungu, leo hii ni siku ya kwangu. Yaani mimi sitaki kusikia chochote. Hii leo hii ni siku ya kwangu. Nachotaka ni Roho Mtakatifu aingie ndani yangu na mimi niuwe na uwezo wa kunena kwa lugha. Basi ile siku wamemaliza kufundisha, walifundisha tu kwa muda mfupi. Ilikuwa ni miaka ya nyuma hapo, ilikuwa ni 2010 na mafundisho kwa muda mfupi, mama akawa amepanda tena kwamba wako wengine wanatamani, wengine walijazwa, wengine hawakujazwa. Leo ni siku yako, endelea tu kutamani, endelea kupandisha kiu yako, endelea kuongeza kiu yako. Nikawa naomba, nalia, namwambia leo Mungu usinipite, leo ni siku ya kwangu. Nimeomba sana. Baadaye tukawa tumetoa sadaka, nikaiombea ile sadaka kwamba leo Mungu ni siku ya kwangu. Unaona? Basi wakawa wamesema hakikisha kila kitu umeweka sawa. Kama ni simu weka kwenye mkoba wako, kaa na mkoba wako vizuri, weka vitu vyako sawa, maana unapojazwa unaweza ikatokea usijielewe alafu ukapoteza vitu vyako. Kaambia wengine wanajazwa siku kadhaa, wengine siku kadhaa, wengine wanajazwa wanaenda njiani, wanapanda gari huko wananena kwa lugha. Kwa hiyo nikawa natamani kweli. Basi ile ameanza kuomba, ameanza kuomba, tumeendelea kuomba, ikapita kama nusu saa hivi. Baadaye nikamwambia Mungu, ina maana Mungu leo mimi unione na mimi nataka unione. Nikashtukia kama vile kuna nguvu imeingia ndani yangu kwa kasi. Nikajikuta ninaomba, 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 nikajikuta ninanena kwa lugha. Hata jirani yangu sikujua kama kuna jirani yangu karibu, sikujua nani yuko mbele yangu, sikujua nani yuko pembeni yangu. Nilikuwa ninaomba tu, ukitaka kuacha hauwezi. Maanake kama vile kuna mashine inaendelea kuchochewa ndani, nikitaka kuacha siwezi, nikitaka kuacha siwezi.
Ndipo hiyo siku na mimi nikapata neema, nikajazwa Roho Mtakatifu. Maisha yangu yakabadilika kuanzia hapo. Nakumbuka niliumwa sana, nilikuwa najisikia mwili unauma, yani siwezi kufanya chochote. Nikikaa tu kidogo hata nyumbani unashangaa nimeanza kuomba tu. Kwa nilikaa ile karibu kama wiki, yani sijielewi. Kwa kuna wengine anaweza akajazwa Roho Mtakatifu, akawa hata hajielewi kabisa, mawazo yake yakawa ni mengine. Mwingine anaweza akatoka kabisa kwenye ulimwengu huu, unaweza kuwa unamsemesha hata haelewi, haelewi nini unazungumza. Tumeona watu wengi wa namna hiyo, anaweza akakaa hata wiki nzima, ufahamu wake ule wa kawaida bado haujamrudia, kulingana na vile viwango ambavyo Roho Mtakatifu ameingia ndani yake. Kwa Roho Mtakatifu haujawi siku moja tu. Kadiri unavyoendelea kumtamani ndivyo unavyoendelea kujawa ndani yako. Ukisoma kwenye neno la Mungu, kuna mtumishi ambaye alijazwa maji, alianza kujazwa maji yakafika kwenye kiwiko, yakawa endelea yanapanda, yakaendelea yanapanda, yakaendelea yanapanda, mwishowe yakamfurikia kabisa. Kwa hiyo vipo viwango tofauti tofauti vya kujazwa Roho Mtakatifu. Unaweza ukajazwa ukaishia hapa, lakini usifurahie hiyo hali, endelea kutamani tena ili akujaze mpaka ufurikie moja kwa moja. Kwa jinsi ambavyo una uhitaji ndani yako wa kunena kwa lugha, jinsi ambavyo utakuwa unamtamani Roho Mtakatifu, ndivyo ambavyo atakavyokuwa anakujawa siku zote. Manake kila utakapokuwa unajawa, manake unapanda viwango vingine kwa kunena kwa lugha, unapanda viwango vingine kuliko vile ambavyo ulikuwa navyo huko nyuma. Na ndio maana kuna ulazima wa Mkristo wa kujazwa Roho Mtakatifu, ambaye Roho huyo ndiye atakayemwezesha kunena kwa lugha. Kwa hiyo muhitaji sana huyo Roho Mtakatifu. Ukimuhitaji na ukamtamani sana kwenye maisha yako, atakuja. Anasema niite nami nitakuitikia. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ukimweleza kwamba mimi nahitaji unijaze kwa viwango hiki, Mungu atafanya hatua kwa hatua, level kwa level, hatua kwa hatua. Leo utajawa hivi, itapita muda tena atakujaza kwa namna hii, itapita muda tena atakujaza sawa sawa na nguvu za Mungu. Haujawi kwa siku moja tu. Maanake jinsi utakavyokuwa unatamani ndivyo utakavyokuwa unajazwa, unapanda viwango. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kunena kwa lugha kwa Mkristo, kwa sababu unaponena kwa lugha inakuwezesha wewe kushinda vita, inakuwezesha kufanya mambo mengi makubwa ya ajabu. Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu ni roho. Ukisoma katika ile Yohana 4:24 kwamba Mungu wetu ni roho, nao wamwabuduye yeye wapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu ambao wamejitoa, ambao wamejikana, ambao wanamwabudu yeye katika roho na kweli pasipo kujali chochote. Anawatafuta watu kama hao ili wapate kufanya nini? Wapate kumwabudu. Ukiangalia roho ni kiumbe chochote kisichokuwa na mwili. Roho ni kiumbe ambacho hakina mwili wala hakina mfupa. Kwa hiyo kina uwezo wa kukaa popote. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukisoma katika ile kipindi Mungu anaumba ulimwengu, katika ile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ngoja nisome hapo. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikaa juu ya maji, juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo roho ni kiumbe ambacho hakina mwili wala hakina nini, hakina mfupa. Maana yake kina uwezo wa kukaa mahala popote pale. Biblia inatuambia kwamba Mungu ni mkuu, Mungu ni mkubwa, kwamba kiti chake anakaa mbinguni, kiti chake cha enzi kiko mbinguni, na miguu yake na dunia ndiyo sehemu ya kuweka miguu yake. Maana yake ukisema kwamba aingie ndani yako jinsi kama alivyo, hawezi kutosha, hawezi kutosha. Na ndio maana yeye ni roho ambayo ikiingia ndani ya mtu inakaa na ina relax vizuri tu, inakaa inatulia.
Haleluya. Na ndio mtu anaposhambuliwa na nguvu za giza, kwa sababu zile ni roho. Ingekuwa kama ni mtu anaingia, wataingia watu wangapi? Lakini kwa kuwa ile ni roho, imeshageuka sasa, imekuwa roho chafu. Manake mtu huyu ana uwezo wa kukaa na mapepo hata 200, hata 500, hata 100 ngapi, yakakaa, jingine likakaa kichwani, jingine likakaa kwenye macho, jingine likakaa kwenye kinywa, jingine likakaa kwenye mikono, jingine likakaa kwenye kifua, jingine likakaa kwenye miguu. Kwa sababu gani? Ile ni roho, ina uwezo wa kukaa popote. Na ndio maana unapoombea mtu unashangaa na kwambia sisi tuko kadhaa. Kwa nini wanakaa kadhaa kwa mtu mmoja? Kwa sababu wao ni roho. Kwa hiyo Mungu ni roho, na ndio maana anakaa ndani yetu. Ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka. Haleluya, haleluya. Inasema na ishara hizi, ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, lazima kuna vitu vitabadilika tu. Ukisoma katika ile Marko 16 mstari ule wa 17, ngoja tuone hapa. Umuhimu wa kunena kwa lugha kwa mwanadamu aliyeokoka. Ngoja nisome hapa. Marko 16:17. 16:17 inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Ishara hizi zinafuatana na hao waaminio. Ishara hizi kwamba watashika nyoka hata wazuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapona, watasema kwa lugha mpya, lakini pia watakula vitu vya kufisha havitawazuru kabisa. Kwenye hapa kula vitu vya kufisha pasipo kuzulika, kuna mchungaji wangu kipindi ananilea kiroho, ambapo ndipo mara ya kwanza kabisa nimeokokea. Alikuwa anaitwa Mchungaji Geoffrey. Mchungaji Geoffrey. Kanisa lake huwa liko maeneo ya Mwanza, maeneo ya Kirumba. Anaitwa Mchungaji Geoffrey. Pale ndipo nilipookokea mara ya kwanza, kanisa la KVCC, pale ndipo nilipookokea kabisa. Kwa hiyo ambaye ni baba yake wa kiroho, na baba yake mzazi. Maana alipokufa baba yake mzazi ndipo kijana wake akaendelea na huduma. Kuna kipindi ambacho wale alitushuhudia, ilifika kipindi walimtengea chai akiwa kwenye huduma, wakamtengea chai. Kumbe ile chai ilikuwa imewekewa sumu ndani yake. Sasa alivyokuwa na mimina yule binti ile chai, ikatokea ishara hii, kile kikombe kinajiinua juu, alafu ile chai inamwagika. Anakinyanyua anaweka tena, kinajiinua juu, ile chai inamwagika. Mpaka yule binti akasema leo kuna nini, akakimbia. Kwa sababu gani? Waliweka sumu kwenye ile chai. Sasa Mungu akajidhihirisha pale kwamba huyu ni mtumishi wangu, hawezi kufa. Hata kama akinywa hii chai hawezi kuzulika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, kuna vitu vingi ambavyo anafanya kwenye maisha yako, kuna vitu vingi ambavyo anakuepusha. Haijalishi ametega mtego wa namna gani, ule mtego utauvuka kwa sababu yuko Roho Mtakatifu anayekuwezesha, yuko Roho Mtakatifu anayekujulisha ndani yako kwamba hapa sasa hivi kinaendelea nini, kwamba hapa anaweza kakwambia hiki chakula kimewekewa sumu, Kula, nataka nijitukuze mimi ndani yako, ili wajue kwamba wewe ni mtumishi wangu, ili wajue kwamba yuko Mungu aliyeko ndani yako ambaye si wa kawaida. Kimewekewa sumu kwa lengo la kukuua. Kula, na hiyo sumu haitafanya kazi. Sasa unapokula ile sumu ikageuzwa kuwa virutubisho, wanaanza kushangaa kwamba huyu ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa aina gani? Pengine umefanya vile kwa sababu ya chuki za hapa na pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu yeye ndiye atakaye kuongoza na kukulinda siku zote na kukuepusha na kila mabaya yanapokuja mbele yako na kukuepusha na kila mitego inayokuja inayoletwa kwako. Kwa hiyo kuna aina moja, tuendelee. Kuna aina kuu mbili za kunena kwa lugha. Kuna aina kuu mbili za kunena kwa lugha. Ngoja tukaangalia hapa. Kuna kunena kwa lugha za kibinadamu kabisa na kuna kunena kwa lugha za malaika. Kuna kunena kwa lugha za wanadamu, lakini pia kuna kunena kwa lugha za malaika. Haleluya, haleluya. Kuna kunena kwa lugha za wanadamu na kuna kunena kwa lugha za malaika. Hapa ninaposema kuna kunena kwa lugha za wanadamu, kumbuka pale wanafunzi wa Yesu, Yesu akawaambia kwamba msitoke Yerusalemu mpaka mtakapojazwa Roho, mtakapo Roho wa Mungu atakapowaijilia na kuwajaza nguvu. Kwa sababu gani? Anajua nguvu walionayo ni chache, uwezo walionao ni mchache, wanaweza wakashambuliwa na maadui. Na ndio maana kipindi cha nyuma tunamuona kipindi Yesu anapoenda kukinywea kikombe, tunamuona Petro walivyoanza kusema kwamba na huyu alikuwa pamoja nao, alikuwa na hofu ndani yake, akaogopa, akasema mimi siye. Mpaka akamkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Lakini tunapokuja kuangalia sasa ile siku ya Pentekoste walipojazwa Roho wa Mungu, manake Roho wa Mungu akaingia ndani yao, kwa sababu Roho wa Mungu akiingia ndani yako ndiye anayekutia ujasiri. Haubaki tena jinsi ulivyokuwa mwanzo. Ile hofu iliyokuwa ndani yako inaondoka. Anakutia ujasiri kwamba lolote litakalokuja, yani hauoni shida, unamuona Mungu mbele yako tu. Na ndio maana mtu hawezi kuona shida kunena kwa lugha mbele ya watu. Kuna wengine huwa wanaona aibu kunena kwa lugha mbele za watu, kwamba sasa hawa wakinisikia ninavyoongea hivi wananifikiria nini? Anakuwa anaona aibu. Lakini mtu ambaye amejazwa, ametiwa ujasiri ndani yake, hawezi kumuonea haya jirani yake, hawezi kumuonea haya aliyeko pembeni yake. Yeye anachojua, anachoona, anamuona Mungu tu mbele yake. Hamuogopi mtu aina yoyote, awe na uongozi wa namna gani. Huyu mtu haogopi kwa sababu yuko Roho wa Mungu ambaye anakaa ndani yake, anayeachilia ujasiri ndani yake, anayempa ujasiri ndani yake, anayempa kujiamini ndani yake. Na ndio maana walipojazwa Roho wa Mungu akawapa nguvu ya kuwawezesha kufanya kazi. Na ndio maana walipojaribu kuwazuia wakati mwingine wasiweze kumhubiri huyo Yesu, hawakuweza. Petro akasema kwamba hatutaacha kumhubiri Yesu. Kwa sababu gani? Wanajiamini, wanamjua Mungu aliye naye, kwamba huyu Mungu tuliye naye anafanya mambo gani, anafanya miujiza gani, ana nguvu kiasi gani kuliko wao. Wanajiamini, wana ujasiri ndani yao, hawaogopi kauli ya mfalme, hawaogopi kauli ya mtu wa aina yoyote. Wao wanachokijua ni kimoja tu, kwamba Mungu aliye naye wanamjua ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo walitiwa nguvu ya kuwawezesha kutenda kazi, walitiwa ujasiri wa kuwawezesha kuifanya kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana mtu aliye na ujasiri wa Roho Mtakatifu ndani yake, hata kama ukifanyaje, hawezi kuogopa kitu cha aina yoyote ile. Hawezi kuogopa kitu cha aina yoyote ile. Kwa hiyo kuna kunena kwa lugha za kibinadamu. Na ndio maana walipojazwa ile siku ya Pentekoste, walipojazwa Roho Mtakatifu, Kuna wengine walianza kunena kwa lugha za kibinadamu kabisa. Manake wakaanza kunena kwa kuzungumza lugha za watu. Unaweza ukazungumza Kisukuma, ukazungumza Kihaya, ukazungumza Kimasai. Yani inategemeana na Mungu kwamba amekujaza kwa namna ipi, anataka utamke kwa namna ipi. Wengine wakawa wanashangaa, wanasema sasa kwa nini hawa si wa kabila hili? Kwa nini wanazungumza lugha yetu? Wameijuaje na wakati wao si wa kabila hili? Kwa maana wamejazwa Roho Mtakatifu akawawezesha kunena kwa lugha mpya ambayo hawakuwa nayo. Na watu wa mataifa wakawa wanajua, wakawa wanaomba kwa lugha zao, wanaomba kwa lugha zao, wakawa wanashangaa kwamba hawa wamefanyaje? Nini kimewapata? Mbona wanazungumza lugha za kwetu? Mbona wanasema mambo ya kwetu? Kimewapata nini? Kwa hiyo unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu kama anavyotaka yeye, ukanena kwa lugha ya aina yoyote, ukanena kwa lugha ya malaika, ukanena kwa lugha ya kibinadamu kama jinsi anavyotaka yeye. Kuna mwanangu mmoja wa kiroho, yeye alijazwa Roho Mtakatifu akawa ananena Kikorea. Hajawahi kusoma Kikorea, hajawahi kusoma Kichina, hakijui kabisa. Na ndio maana anaponena ile lugha, ananena Kikorea, ananena Kichina tena vizuri tu. Sasa akija kutoka kwenye ile hali, ukija kumuuliza ndugu yangu, unajua Kichina? Hajui, haelewi. Kwa unajikuta anazungumza lugha nyingine ya watu wengine, ya taifa jingine, lakini anaomba kwa kupitia lugha ile. Sasa akiwepo katikati ya makutano, akawepo Mchina au akawepo Mkorea, anakuwa anajua kwamba huyu anaomba kitu fulani, huyu anaomba kitu hiki. Kwa hiyo yeye akawa na neema ya kuomba Kikorea na kuomba Kichina. Ni kadiri Mungu alivyoingia ndani yake, kadiri Mungu alivyomjaza ndani yake. Kwa hiyo usije ukasema kwamba ukamkalili Roho Mtakatifu jinsi